Bunge power.
Power!
Sawa, asanteni sana. Nachukua hii fursa kuwashukuru wote wenye walijinyima siku ya leo, at least to come and celebrate with us. Sisi kama bunge tunashukuru some of you tuliwa reach out na mmeweza kushow up. Tunasema shukrani sana kwa viongozi mbalimbali ambapo wametoka mbali, wameweza kufika hapa ili kuweza kufunga hii sherehe pamoja na sisi. Sitaenda kwa mambo mingi kwa sababu viongozi wengi wameongea na nikirepeat vitu wamesema nitakuwa na break protocol. Tufungulie Mheshimiwa Songe. Kwa majina, kwa wale hawanijui, naitwa John Ambetsa. That's my identity name, ile kwa pale kwa kitambulisho. But mtaa watu wengi wananijua kama Jonte. Si mnanijua mimi? Mimi ni kijana wa mtaa. Nimegrow hapo kwa bunge for the past 6 years. Nimekuwa hapa kwa bunge up to date. Siku yenye Mungu aliamua yeye mwenyewe mpaka nikuje nikuwe third in command. Na for your support, I really appreciate. And for the bunge members, nawaambia tafadhali, we will work together, tutasaidiana. I hope mnanijua. Nimekuwa kwa ile docket ya welfare all along since 2022. Tumekuwa tukitembea pamoja, tukishirikiana mahali nalemewa pia na consult na nyinyi, alafu tunasonga mbele pamoja. But as for now, I'm the official speaker of Bunge la Mwananchi Jacaranda. Ninashukuru na nimesema asante sana. So mnaona vile mko hapa, hii bunge yetu tunakuanga na sheria. It's only today tumeruhusu watu wavunje sheria kwa sababu ni siku ya sherehe. Next time mkija, hii circle yote kila mtu anakanga huko nje, so that tunafanya politics zetu. Tukimaliza politics, kama kuna any activity tunafanya, tunaendelea bado. So mimi nawakaribisha katika Bunge la Mwananchi Jacaranda. Bunge la Mwananchi Jacaranda haiwezi jaa, ni kubwa sana. Hata mkuje watu ngapi, it's an amorphous group, haiwezi jaa. Kuna mtu anakuja leo, kesho hayuko. Kuna mpita njia amepitia, ameenda kwingine kesho, na hivyo ndio tuna grow. So nawakaribisha, let us join Bunge la Mwananchi. Sio lazima ukuwe Jacaranda, hata kama uko unatoka maybe outside the sub county ama county, bado kuna nafasi pale, ili tushikane pamoja tuweze kuendeleza main agendas za Bunge la Mwananchi Jacaranda. Si ni sawa? Tunakubaliana mpaka hapo?
Yes.
So nawaomba wananchi watukufu, let us focus on matters zenye zitaendeleza na at least to better our life kwa pamoja. Si ni sawa? Ninashukuru sana waheshimiwa ambao mumefika, mumetuachia kila mnatuachia, mumetusupport, lakini tunaomba pia muendelee. Nataka kusema sera zako, so unataka utupatie hiyo shukrani mbele ya kamera ndio upate mileage yako kisiasa. Tafadhali be there for us. Some of you sijui mnakuanga pretenders ama mnakuanga aje. Nimesema some, not all, kwa sababu najua wengine wenu mnakuanga na ile roho ya kusaidia, but now the problem is that mwananchi bado ako hai. As long as mwananchi bado ako hai, hautamsaidia. But now ukisikia kwa Mama Lucy, ukisikia kwa Kenyatta, unataka kukuja na umati pale na makamera, ndio huyo wewe sasa uko pale. Ni sawa, umemsaidia amepona. Kumbuka akipona bado amerudi kwa zile shida zake. So we want to request you, tafadhali, kama uko hapa na unaweza saidia mtu, tafadhali usiwahi ogopa. Try your best, uone at least inakubalika, sio dhambi. Even God himself anakubali. So let us try to be kind to each other. As much as tunafanya politics, pia tukumbuke tusifanye siasa kuwa kama uadui. Si ni sawa? Usije ukapatiwa kitu fulani, chokoza ule, wewe pia na kiherehere yako umeenda.
Unajaribu pia kurisk maisha ya ule mtu kwa sababu ya ule godfather umeona. Na hiyo sio brotherhood. Vijana mnanisikia? We have been kwa dimanga for so long, tumekaa kwa dimanga siku mingi. Siku mingi. We pia jaribu kuvalue maisha yako. Prioritize maisha yako. Ukipatiwa angalia hiyo kitu unapatiwa inatoshana na your life, inatoshana na maisha yako. Hapana. Si mbaya kukataa. Ukikataa kwani atakuwa? It is good pia saa zingine kukataa kitu so that ikuwe kama example, mtu asikuone mziku vile anataka. Akikuona tu hivi ni 100, akikuona hivi so mbili. So najua mambo ni mingi ya kusema, najua mimi ni mwenyeji hapa, tutabaki na wanabunge, tutapiga story, na kama unataka kujoin bunge, clerk yuko wapi? Waambie tu registration ni how much. Sawa, clerk anasema registration ni 200. Nimewambia mwezi jaa kwa hii forum ya JSM. Mko wachache sana. Registration ni 200. So join us, tusonge pamoja. I'm sure you mta benefit nyi people. As long as unafuata sheria za bunge na uko tayari kutembea na as long as unafuata sheria. At times we may not help you kulingana na vile uko na vile umekuwa ukisimama na bunge. Saa zingine utakuja uombe usaidizi, pia sisi tuko chini, but we will give you platform. Watu wa media ndio hawa, free of charge. Unaeleza shida zako pale, unapata usaidizi hata from hata mtu si Mkenya. And that's how people wamekuwa wakisaidika hapa. So mi sitawachosha na mengi, najua watu wamevumilia sana na watu pia wanataka kuenda at least manyumbani kupumzika. So mi nitawachia hapo, lakini ninawasihi tuzidi kushikana, tuzidi kupendana na tuzidi kusaidiana. I hope tuko pamoja. Thank you very much. Mungu awabariki nyinyi wote.
Akubariki pia, asante.